Maimartha, by the way, siku zote mimi nakuona hivi mweupe mweupe, unapendeza unapendeza.
Ndio, ndio.
Hivi karibuni tumemwona mdada wa Twanga Pepeta Luwiza Mbutu, nadhani umemsikia akasema kwamba yeye alikuwa anatumia zile mkorogo na nini, lakini kwenye vipindi mna zile zenu zile kapaka anapaka tena anapaka tena.
Luiza, ndio. Nimemsikia.
Wewe rangi yako ikoje?
Ndio. Mi rangi yangu ni nzuri, ninatumia vipodozi vya kawaida tu, lakini ninapaka lotion inayoitwa VIP. Hii ni lotion ambayo haina viambata sumu. Ni lotion ambayo kama una vipele, harara inakutoa ya. Na ni waase tu watu aina ya dada yangu Luiza. Ifike wakati kupaka lotion zenye viambata sumu wanatakiwa wajue ni hatari kwa afya, na hata anapoacha kama alivyoacha anatakiwa ajue kwamba kuna treatments ambazo anatakiwa azifanye kwenye ngozi yake. Ya cha kwanza ni ya kurudisha ngozi ya awali. Alafu cha pili ni kufanya ngozi na wewe mwenyewe akili yako ikubali kwamba nimeacha A, nimehamia B. Ya, maana kukubali kuna kwa aina nyingi. Unaweza kukubali hapa mdomoni, lakini moyoni ukienda kujiangalia kwenye kioo, unarudi nyuma.
We
Mimi kweli huyu. Ukiangalia picha za zamani. Kukubali ni ziko aina nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, akubali kwa hali zote da Luiza. Na nikijaribu kumwangalia muonekano wake kwa sasa umebadilika. Kasha Matusi anatisha kidogo. Anatisha kidogo. Japo nafasi anayo dada yangu, hana neno, anaweza kabisa kurudisha ngozi yake ya awali kwa utaratibu mzuri. Anaweza, na mimi nitamtafuta, nitazungumza naye, nitampa nilivyojaliwa hivyo. Ndio kabisa.
kabisa. Wewe uliwahi kuingia mkenge ukapata uharibifu wa ngozi kama
Mimi sijawahi kupata uharibifu, lakini kuna wakati nilikuwa najichubua kabla sijapata elimu ya kipodozi gani cha kutumia.
ukajichubua haswa
Alafu ikabidi sasa niache.
zile picha zako kama mzungu
Ila narudia tena, jamani, kuacha ni vizuri, lakini unapoacha inabidi uwe na elimu ya roho na mwili, sio mchezo, na nafsi kubali.
na nafsi ikubali
Mimi naomba niwatakie wepesi dadangu Luiza na wengineo wote, ya watulie. Wanasema natural iachie misitu, lakini pia natural ni yetu. Ni vizuri upake lotion ambayo haina viambata sumu, inakupeleka pazuri na sio kwenye kizaazaa. Ndio.
kama kile. Nani mwingine unampa ujumbe huu? Tunajua kuna mastaa wengi nao nyuso zao Maimartha wale wacha wengine
Walioacha wengine kwenye muziki wa dance, kuna Queen Suzy naye ameacha. Na nadhani wengine baadhi majina yamenitoka, lakini ni jambo zuri sana.
kwenye Bongo Flava huku Bongo Movie
Kwenye Bongo Movie majina yamenitoka nasahau ya kweli kwa mfano hiyo kweli Mama Kuki.
shoga zako wengi tunaona anti
Mama Kuki ana rangi yake ile ile tangu kitambo kidogo, ila kaacha. Nishakunong'oneza yeye ameacha, lakini kidogo naona si nimemuona, lakini kidogo anaonekana hawezi kuacha kabisa, atarudia tu.
kaacha. Una hakika?
Kwa hiyo nawaomba na nawaasa mastaa wote ambao waliacha wanataka kuendelea kupaka, wahakikishe wanatumia vipodozi ambavyo havina viambata sumu.
Mimi nataka nikuulize kitu. Shishi unamuonaje? Ni ngozi yake ile ama hebu
Shishi anaongeza kidogo, lakini naonekana sasa hivi ameacha kidogo.
ukimwangalia
Ameacha. Lakini yule ni mzuri. Shishi Mzuri.
Wajiamini.
Ana kapua kazuri, ana kangozi kazuri, hata kama kidogo kupunguza lakini bado mzuri.
Tatizo wajiamini ama nini unaweza
Anajiamini, yuko vizuri na hajatangaza, hajasema kwamba ameacha au la. Lakini ukimwangalia unajua tu kidogo kapunguza spidi. Ila niwaambie tu jamani, haina shaka, hapana shaka, lakini hakikisheni vipodozi ambavyo havina viambata sumu ndio mtumie.
wapate ushauri kwa Maimartha bwana. Yes, mtoto wa Jesse.
Ndio, ndio.
Waambie.
Na mimi niko kwa ajili yao. Jamani,
Tena bure tu, bure tu.
hivyo hivyo hivyo. Na ubaya ni kwamba siku hizi kuna lotion nyingi. Lotion ukiipaka siku mbili inakubabua. Haifai. Lotion nzuri ni ile ambayo haina viambata sumu. Sikiliza we mama, sikiliza we kaka, manake siku hizi hata wanaume ni mkono kitauro kwenda mbele.
Hapo hapo ndugu yako Nyoshi Sadati, maana anatamka hadharani, mimi bado napaka.
Vie Nyoshi, rais wa vijana, mdogo wake Amos Makalla, yeye ameshatamka, ameridhia, na ukimuona anawaka kama kioo. Hey. Mimi niendelee kusema jamani, tutumie lotion za ambazo hazina viambata sumu. Hivyo ukitumia ambayo haina kiambata sumu unakuwa salama zaidi.
Lakini pia rafiki yako Juma kuna wakati alianza. Wewe kuna wakati aling'aa.
Niliona kuna wakati alikuwa na kingozi fulani hivi amazing, lakini akatulia. Juma na ngozi yake nzuri.
Sasa hivi hiyo ulikaa naye nini?
Hata Kamanda na ngozi yake nzuri.
Mzee mkavu na anawakaga hapa.
Kidogo, kidogo.
Anawaka hapa sana.
Ni namna fulani ya kuonyesha kwamba unajijali, lakini hakikisha kile unachokitumia kiwe salama na usizidishe. Yeah.
Shukrani sana Maimartha. Unawaambiaje sasa Watanzania warembo zile piskali za mjini ambazo unaona sisi na wewe kidogo ulipitishwa na upepo fulani sio mzuri? Unawaambiaje?
Wadada warembo, mabinti warembo, niwaambie kabisa, ili ukamilishe urembo wako lazima ufanye kazi iliyo halali, lazima ujiheshimu, uheshimu mkubwa, uheshimu mdogo, heshimu watu waliokutoa huko ulikotoka, heshimu wazazi, heshimu dada zako, kaka zako, heshimu kila mtu. Ili ukamilike kuwa mwanamke lazima uwe na heshima. Panapopaswa kuvaa nguo za kanisani, unapenda kanisani, vaa nguo za kanisani. Msibani, vaa nguo za msibani. Kwenye shughuli, vaa nguo za shughulini. Ukisikia serikali imekataza hivi, basi na wewe acha. Ukisikia jamani picha za ngono haziruhusiwi, jamani na wewe acha.
Kabisa.
Hakuna mtu ambaye anaweza kashindana na serikali abadan, asilani. Na mfano wetu mzuri wanawake ni Mama Samia. Mama Samia ni mfano wetu mzuri sana. Kwa hiyo tuige yaliyo mema. Ukimwona star na mambo yake ya ovyo usiyaige. Na nitoe maneno kwa mastaa. Mastaa, nimeona juzi H Baba ameenda kwenye geti la Wasafi na boxer. Jamani, tuna watoto wadogo, anatakiwa ajifunze yaliyo mema kutoka kwenu. Boxer ni vazi la ndani. Basi serikali ishasema ukitaka kuonyesha vazi la ndani uwe bichi au la. Basi tusisahau kwamba tuna watoto. Watoto wanatazama siku hizi, watoto wa siku hizi wanatazama YouTube.
Wanashika simu.
Mtoto anaingia Bongo5 kweupe. Sasa akikuta kakaangu H Baba uko na boxer, sio vizuri. Tujiheshimu, tubakize maneno yetu.
Mimi mdomo wangu kidogo nawasha hapo kwenye issue ya maadili na nini.
Ndio. Ndio.
Hivi karibuni tumeona kuna ndugu zako hivi walikengeuka kidogo.
Kina Masha.
Lakini hakuna Masha, Wanjara, Shida Wanjara, wadada wazuri wa mjini.
Shida. Ndio.
Una lipi la kusema kwa hawa dada zako hawa?
Kwa jinsi ninavyowajua ni wachangamfu, lakini wana nidhamu mno. Nashukuru Mungu imetumika njia nzuri ya kuwaambia wale watoto wasikivu. Niwatoe hofu serikali tu kwamba wale watoto wamesikia na hawatarudia tena.
Ila kilichokuwa kikifanyika nyuma, wengi baadhi yao walikuwa hawajui kama ni makosa. Wako watu ambao walikuwa wanashabikia, watu walikuwa wanashabikia, walikuwa hawajui kama ni makosa. Lakini kwa sasa serikali ya sasa hivi inaona jamani. Serikali ya sasa hivi inaona, inasikia, na kwa walichokifanya ni kizuri sana. Ila kina Masha kwa upande wao.